بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa ya risala Sarih as-Sunna الإمام الطبري رحمه الله تعالى، شرح الشيخ الراجحي حفظه الله. نفكيا قول المصنف رحمه الله تعالى: فليبلغ الشاهد منكم أيها الناس من بعد منا فنأى أو قرب فدنا، أن الذي ندين الله به في الأشياء التي ذكرناها ما بيناه لكم على وصفنا، فمن روى عنا خلاف ذلك أو أضاف إلينا سواه أو نحلنا في ذلك قولا غيره فهو كاذب مفتر متخرص معتد يبوء بسخط الله وعليه غضب الله ولعنته في الدارين، وحق على الله أن يورده الموارد الذي ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرباءه، وأن يحله المحل الذي أخبر نبي الله صلى الله عليه وسلم أن الله يحل أمثاله على ما أخبر صلى الله عليه وسلم. المصنف رحمه الله kabla ya maneno haya amezungumzia masaili ya itikadi. Katika risala yake hii amezungumzia masail 7 ya itikadi. Baada ya kuyazungumzia na kuweka wazi msimamo wake na itikadi yake anaoitakidi katika masala haya masaba, nakumbuka tulitaja mwanzo kabisa kuwa al-Imam at-Tabari rahimahullah katika asri aliyoishi kulikuwepo na watu ambao walimsingizia itikadi ambayo sio yake, mpaka wapo waliofikia kusema kuwa ana itikadi za kishia, na pengine tuweza kusema ndiyo chanzo cha kuandika risala hii ili abainishe itikadi yake. Na hapa baada ya kueleza itikadi yake na kuiweka wazi, akatoa tahadhari na onyo kwa mtu yoyote yule kumsemezea mwenzake jambo ambalo hanalo, hana lile jambo, si la kweli. Na ikiwa wakati wa Imam Tabari rahimahullah mambo kama haya yalikuwepo, basi sio mbali katika asri hii tunaoishi, bali twayaona hakuna asri ukilinganisha na asri zilizopita ambazo wanawavyuoni na walinganizi husingiziwa mambo ambayo hawanayo kama hii asri tunaoishi leo.
Na haswa kutoka kwa ahlul bid'i wal ahwa, imma litanfiri au linusrati aqwalihim, imma wamsingizie yule mwanachuoni maneno ambayo sio yake wala si itikadi yake, ili watu wamkimbie wasimsikilize, au wamsingizie ili kunusuru lile jambo walilonalo la uzushi. Bimaana waweza kumzulia mwanachuoni mambo ambayo hanayo ili watu wasimkaribie na kusikiliza ile haki aliyokuwa nayo. Au upande wa pili, wakiona yule mwanachuoni ana kabul kwa watu, kwa hata akijaribu kumsingizia ili watu wasimsikilize ataanguka yeye. Sasa hapa aweza kumsingizia yule mwanachuoni kunusuru kile alichokuwa nacho katika uzushi. Na ndio pale ukasikia Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema mwenye kupiga maulidi apata thawabu kama hizo. Mfano ni katika uongo wa masufi wanaozua ili kunusuru kauli yao ya kusema kuwa yafaa kufanya kitendo kama kile. Mfano na mifano kama hii iko mingi sana. Kwa hili jambo ni hatari sana. Ndio hapa Imam Tabari akasema falyuballigh ash-shahidu minkum ayuha an-nas man ba'uda minna fanaa au qaruba fadana, na afikishe yule aliyeshuhudilia hili katika nyinyi enyi watu, yule aliyekuwa mbali na sisi, bimaana habari hazijamfikia labda amfikishie, na yule aliyekuwa karibu pengine hayuko hapa pia amfikishieni. أن الذي ندين الله به في الأشياء التي ذكرناها ما بيناه لكم على وصفنا. Wafikishiwe nini? Kwa kile ambacho twakiitakidi na kumwabudu nacho Allah subhanahu wa ta'ala katika vile tulivyovitaja ni kama tulivyovibainisha na kuvieleza. Kama hivi nilivyoeleza ndiyo itikadi yangu. Faman rawa anna khilafa dhalika au adhafa ilayna siwahu au nahalana fi dhalika qawlan ghayrahu, kwa hiyo yoyote ambaye atapokea kutoka kwetu sisi kinyume na haya tuliyoyaandika hapa, au akatuegemezea sisi kauli ambayo hatujaisema, fahuwa kadhibun muftarin mutakharris mu'tadin, huwe ni muongo, amezua ule uongo, ameuzua yeye, tena azungumza bila ya hoja wala dalili, afanya uadui kwa kitendo chake kama hicho anachokifanya. Yabuu bisakhatillah, kwake yeye ni ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ndio zitakazompata. Wa alayhi ghadabullahi wa la'natuhu fi ad-darain, na juu yake laana ya Allah na ghadhabu zake hapa duniani na kesho akhira. Maneno makali sana, akatoa maneno makali sana kwa yeyote ambaye atamsingizia itikadi ambayo sio hii aliyozungumzia. Wa haqqun 'ala Allah an yuridahu al-mawarid au al-mawrida alladhi warada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhurabaahu, ni haki juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka mtu kama huyu pale ambapo Mtume sallama alipotaja watapelekwa mfano wake wale wanaowazulia wenzao uongo. Wa an yuhillahu al-mahalla alladhi akhbara nabiyullah sallallahu alayhi wasallam anna Allah yuhillu amthalahu ala ma akhbara sallallahu alayhi wasallam, na yampate yeye yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaeleza kuwa huwapata mfano wa watu kama hawa, kama alivyotoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam.
يقول الشارح: بعد أن انتهى المؤلف من المسائل الاعتقادية السبع، alipomaliza mwandishi rahimahullah kuzungumzia masuala ya itikadi saba haya aliyoorodhesha, khatama dhalika bikhatimatin hadhara fiha min taqwil al-insani ma lam yaqulhu, akakhitimisha kwa kutahadharisha kutokamana na kumsemezea mtu jambo ambalo hajalisema. Wahadhara fihi min alghibati wa akli a'rad an-nas, na pia tutaona huko mbele akatahadharisha watu kutokamana na tabia ya ghiba, ya kusengenya na kula heshima za watu. Qala falyuballigh ash-shahidu minkum ayuha an-nasu man ba'da minna fanaa, ay ballighu ma qarrartuhu min hadhihi al-masail, unqulu al-kalama wala tazidu wala tanqusu, fikisheni yale niliyobainisha katika masail haya, yani nukuuni maneno yangu haya muyafikishe kwa watu, wala msiongeze wala msipunguze, msiongeze wala msipunguze. Falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib, yule aliyeshuhudia amfikishie yule ambaye hayupo hapa. Kwa hii ndio itikadi yangu, na hivi ndivyo anavyotakikana kuwa mlinganizi. Msimamo wake uko wazi, hakuna murawagha na kuzunguka mbuyu kama wanavyosema. Moja kwa moja mtu aeleza hii ndio itikadi yangu na hivi ndivyo ninavyoitakidi, fikisheni. Na hii ni bora, kwa sababu wasije watu wakakusingizia jambo ambalo huna. Weka wazi msimamo wako ujulikane, kwa sababu wako watu mangapi yazungumzwa kuhusu walinganizi wa haki, mengi ambayo si ya kweli. Kasikia fulani amesema hivi, kumbe si kweli. Na haya kama nilivyotaja mara nyingi utayapata kwa ahlul bid'ah mengi tu. Wale wasema wasipotikisa kidole katika swala, swala batila. Wale wasema kama wewe wafunga Jumamosi basi wewe hizbi. Jamaa. Nyingine kama wewe uswali baadiyat al-asr wewe hizbi. Hao wasema hivyo hao. Tushawasikia haswa wazungumza watu maneno kama hayo. Tena mtu hana haya, pengine labda arekodiwa azungumza na video haswa, na yatoa khutba ya Ijumaa mbele ya watu wote kwenye Ijumaa, azungumza maneno ya uongo kama haya. Uongo tu. Kwa watu watu wabaya sana. Usipofunga Jumatatu na Alhamisi wewe hizbi tu. Au red card wameshika mkononi wale. Si maneno yanayoendelea, ndio maneno yanayozungumzwa na watu wa bid'a. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kujiweka wazi ili wajulikane itikadi yao nini, misimamo yao ni yepi, ili kuzuia watu kama hawa na waonekane wazi kuwa ni waongo. Usipovua viatu makaburini, mubtadi wewe. Yani maneno ya uongo, uongo kabisa. Hakuna mtu alisema hivi. Hakuna hata mtu mmoja katika walinganizi wa da'wa salafia amesema maneno kama hayo. Lakini ndiyo njia ya kuwafanya watu wakimbie ile haki na kuwasikiliza watu wa haki. Falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib man ba'uda minna fanaa au qaruba fadana, yani ballighu al-ba'id wal-qarib, wafikishieni wa mbali na wa karibu. Wafikishiwe nini? Mu'taqaduna, itikadi yetu ndo hii, anna alladhi nadinu Allah bihi fil ashya allati dhakarnaha ma bayyanahu lakum ala wasfina wa hiya almasail as-sab'a. Haya masala saba ndio itikadi yetu hii.
ودعا المؤلف رحمه الله تعالى على من نقل كلاما لم يقله أو غير كلامه فقال، kisha akamwapiza mwandishi rahimahullah yule anayenukuu maneno ambayo hakuyasema. Haswa wanaovioni wakubwa usingizio mambo mengi sana hawakuyasema, mengi sana. Kwa hivyo akawaapiza wale waliomsemezea yale ambao hakuyasema, na akawaapiza wale watakaobadilisha maneno yake. Akasema faman rawa anna khilafa dhalika au adhafa ilayna siwahu au nahalana fi dhalika qawlan ghayrahu, yani أضاف إلينا أو ادعى علينا وقولنا شيئا لم نقله في ذلك قولا غيره. Yoyote atakayetuegemezea sisi akadai madai dhidi yetu kuwa tumeyasema, akatutia maneno mdomoni ambayo hatukuyasema, kauli kinyume na hii tunaoitakidi, basi huyu akamsifu mwanzo na kusema fahuwa kadhibun muftarin mutakharrisun mu'tadin, wasafahu bi arba'ati awsaf, kampa sifa nne. Kadhibun, ni muongo mtu kama huyo, tena muftari, mzushi, anayezua, sababu uongo ule ameukusanya akauzua akamsingizia mtu. Na wewe shangaa, yatakikana sisi ahlus sunna tuchunge sana na mambo kama haya. Leo utapata sisi ndio wa kwanza kabisa, ukisikia tu mtu fulani hivi na hivi, yule hivi na hivi na vile, pengine ndugu yako katika watu wa sunna, unsikia bwana, mambo yaanza kuenezwa bila ya kuhakikisha. Kipi cha kuzuia wewe kumuuliza mwenzako, vipi huko, twasikia jambo kadha wa kadha? Si kweli, si kweli, mimi sijafanya hivyo wala sijasema hivyo. Alikuambia nani? Ndo yale tukayazungumza, njia ya mwongo ikajulikana haraka, mambo yakaisha. Lakini ukaona watu wakusanya la kwanza, kuna wengine watembea na madaftari so akisikia tu yuandika la kwanza ili makosa ya mtu fulani, la pili iliandika, la tatu iliandika, kisha ongojea aulizwe tuanze kusengenya, yule ana hili ana hili, uongo mtupu, kazungumza maneno ya kipuzi tu, mpaka wewe mwenyewe ukisikia maneno mengine waweza kujifuchua nywele za kichwa, si kweli. Ukamwona mtu apigana vita dhidi ya mashia katika kuwatetea masahaba, ukasikia yule kuna mhadhara nasikia mimi alimtukana Abubakar yule. Si kila siku muona watetea masahaba yule ndugu yetu katika watu wa sunna alimtusi vipi Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu? Mimi nasikia kuna mtu aliniambia kumerekodiwa, kumeandikwa. Sasa wewe vipi? Ushamuuliza mwenyewe? Mimi sijamuuliza. Yule mtu alikuja thiqa, aliniambia mimi thiqa, namwamini mimi. Basi si huyo mwenyewe alisema muulize ndugu yako wewe. E bwana, kumekuja habari hizi. Sasa si kweli, labda ninalala. Ikiwa hilo linitoka kwangu, labda niwe ninalala, sijijui ninachokizungumza. Lakini na akili zangu mimi nisema, siwezi kusema. Na mwenzako akishakwambia hivyo, sema alhamdulillah, kumbe si kweli. Kuna wengine wakishaambiwa kuwa si kweli hilo jambo hukasirika, kwa nini hanalo? Si mafahamu? Yani hanalo, usoshukuru wewe ndugu yako hana lile, pia wakasirika, kama tabia ya Khawarij. Khawarij kufurisha watu kwa dhanna na shaka. Akithibitishiwa kwa yule mtu ni Muislamu, na wewe ule mthibitishia Uislamu wake pia wa nani? Wewe pia kafiri, watetea makafiri. Na leo kuna baadhi ya watu ambao wana tabia kama hizi. Wallahu almusta'an. Mu'tadi, amfanyia mwenzake uadui huyo, pita mipaka. Tena mutakharris, mtu wa kukurupuka na kuzungumza maneno ambayo hayana msingi wowote, azungumza maneno ya uongo.
قوله يبوء بسخط الله وعليه غضب الله ولعنته في الدارين، وحق على الله أن يورده الموارد الذي ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرباءه، يعني أمثاله، ضرباءه بمعنى أمثاله ولمفنواك. قوله وأن يحله المحل الذي أخبر نبي الله صلى الله عليه وسلم أن الله يحل أمثاله على ما أخبر صلى الله عليه وسلم. قال يريد ما جاء في قوله صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Mtume صلى الله عليه وسلم mwenye kunisemezea uongo kwa kukusudia basi atafute kabisa mahala pake pa motoni, achague mahala pake pa motoni kabisa. وأيضا قوله صلى الله عليه وسلم من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Mwenye kuhadithia kutoka kwangu mimi maneno ambayo yako wazi kuwa ni uongo, basi yeye ni mmoja katika waongo. ثم ذكر المؤلف رحمه الله تعالى بعد ذلك 5 أحاديث كلها في التحذير من الغيبة وتقويل الإنسان ما لم يقله وبيان الغيبة المحرمة وأكل أعراض الناس وما فيها من البشاعة والإثم. Kisha baada ya hapo المصنف رحمه الله akataja hadithi tano. Zote hadithi hizi ni katika kutahadharisha sisi kutokamana na ghiba, usengenyaji, na kumsemezea mtu jambo ambalo hajalisema, na kubainisha ghiba ambayo ni haramu, usengenyaji ule ambao ni haramu, na kula heshima za watu na uovu ulioko ndani yake na madhambi makubwa anayoyapata mtu mwenye kufanya kitendo kama hicho. Ghiba na namima imefarikisha baina ya watu ambao walikuwa wakipendana. Wangapi katika watu ambao walikuwa kitu kimoja wakipendana, kwa sababu ya ghiba na namima ikawa ni sababu ya kuwatenganisha. Na ndio maana utaona sheria ikizungumzia dhambi hii yazungumzia kwa maneno makali sana, kwa sababu athari yake ni mbaya sana. Insha Allah Taala, kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma hadithi moja baada ya nyingine aliziorodhesha al-musannif rahimahullah zinazungumzia suala hili. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.